Unaweza ukawa unafanya biashara, unaweza ukawa umejenga nyumba zako nzuri, unaweza ukawa umeoa mke wako mzuri, unaweza ukawa una magari, unaweza kuwa una cheo kizuri sana, wewe ni dokta, wewe ni rais, mara pengine ni waziri, mara pengine unafanya bodaboda, unafanya biashara inakulipa sana. Lakini sikiliza nikwambie neno moja, ya kwamba fedha siyo njia sahihi ya kwenda mbinguni. Kujenga majumba mengi siyo njia sahihi ya kwenda mbinguni. Kuoa wanawake wengi siyo njia sahihi ya kwenda mbinguni. Sikiliza nikwambie, kuwa na biashara siyo njia sahihi ya kwenda mbinguni. Nataka ni unielewe jioni ya leo ya kwamba sisi tuliokwisha kuingia ndani ya hii njia hatuna wasiwasi, tunatembea kifua mbele kwa sababu tumekwisha kuingia hii njia. Unaweza ukajiuliza hiyo njia ni ya namna gani? Hii njia ambayo watumishi wa Mungu wanaokuletea neno hili ni njia ambayo ni salama na ni njia ambayo ni sahihi kwa watu wote. Na ukienda Zanzibar, hata ukienda Kenya, hata ukizunguka ulimwenguni mote, hii njia inahubiriwa kila mahali. Hiyo njia tunaipata kwenye ile Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, anamwambia Tomaso, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Watu mnaompenda Yesu sema amen. Na wewe ambaye bado hujaokoka unapendwa, usijikatie tamaa. Mara pengine unaweza ukasema jamani, mimi ninaenda wapi? Sikiliza nikwambie, bado unapendwa, ndiye maana unatuona tumesimama hapa tunaihubiri Injili. Yesu anaanza kusema pale Yohana 14:1, anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Anawaambia, anasema msifadhaike, mnamwamini Mungu. Anasema niaminini na mimi. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia ya kwamba naenda kuandalia mahali, ili mimi ninapoenda kuandaa mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Sasa ule mstari wa 5, Tomaso anataka kujua. Tomaso anasema Bwana, sisi hatujui njia sahihi, nasi twawezaje kuijua njia? Lakini ule mstari wa 6, Yesu mwenyewe anaifunua njia, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na niseme neno moja, haya maneno matatu, Yesu ndiye njia na kweli na uzima, hayawezi akapatikana kwa mtu yeyote, hata kama mtu ana fedha, hata kama mtu ana